Niaje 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 mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fahyvanny aliweza jana kuposti, by the way, jana kuposti huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na ni kutokana na maheta wengi sana kuja kumtukana pasipo sababu, na unakuta katika kutukana kwao basi huyu Fahyma anatafasiri tu kwamba ni hasira za hapa na pale ambazo wanazo kwake. Sasa huu ujumbe bwana aliweza kuwasogezea Kelly siku ya jana, lakini leo bwana Karima Story pia ameweza kuupata huu ujumbe ambao ameweza kuuposti Fahyma, so naye ameamua kuweka neno lake hapa. Fahyvanny aliweza kusema kwamba wenye hasira utasikia mzuri lakini mfupi, kwamba wale watu bwana ambao wanakuaga na mahasira mengi mengi utasikia wanamwambia Fahyma ni mzuri lakini ni mfupi. Ni mzuri lakini ni mfupi. Anaendelea kwa kusema kwamba au utasikia mweupe, WEUPE Unambeba. Kwamba kuna baadhi wengine ukiachilia mbali na hawa wanaosema kwamba mzuri lakini ni mfupi, kuna baadhi ya wengine ambao wanamwambia weupe wake unambeba. Lakini kuna mwingine anasema mara ukimwona live ni mbaya kweli kweli, kwamba kuna baadhi tena wengine wanasema ukimwona live Fahyma ni mbaya, so zile ni picha tu na maedit na vitu kama vile. Akaendelea kwa kumaliza kwa kusema niendeleeni hivyo hivyo kujidanganya. Niendeleeni hivyo hivyo kujidanganya. So baada ya kusema vile bwana kwamba niendeleeni hivyo hivyo kujidanganya, lakini yeye ndo anaufahamu ukweli. Yeye ndo anaufahamu ukweli jinsi gani yeye alivyo na nini na vitu kama vile. Karima Story bwana akauona ule ujumbe, alafu akaja akasema jamani, mmesikia ujumbe kutoka kwa mwanadada Fahyma? Anasema endeleeni kujidanganya hivyo hivyo, yeye ndo anaujua ukweli, au Rayvanny ndo anaujua ukweli, watu wake wa karibu ndo wanaojua ukweli. Karima Story anasema jamani, mmeusikia ujumbe kutoka kwa Fahyma? Anasema nyie endeleeni kujidanganya hivyo hivyo. Huyu hapa anasema kwamba ni mzuri nyie. Ni mzuri tena, ukimwona live ndo mzuri haswa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba asante studio, kwa sababu kwamba kina Juma Lokole wachokozi kweli kweli, maana ndo wao kila siku maneno hawataki kuwaisha kuhusiana na huyu mdada Fahyma. Unasema kwamba nani kakwambia mwanamke mrefu ndo mzuri? Nani kakwambia mwanamke mrefu ndo mzuri? Sema inasaidia, inaongeza radha kwenye uzuri wako, au sio? Ukiwa mrefu. Kwa sababu kwamba sasa huyo Fahyma hata 130 afiki. Umeingia sasa kwamba ufupi ni inchi, kwamba ufupi ni chini ya kwamba ufupi chini ya mrefu 150 sentimita. Sijui na maana gani. Kwa sababu kwamba vigezo vya mashindano ya urembo kimojawapo ni kuwa mrefu. Jamani, hao wafupi ulishaonea wapi wakishindanishwa? Kwamba moja kati ya mashindano ya moja kati ya sifa ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye mwanamke anayewania tuzo au kichochote cha urembo basi ni kuwa mrefu. Kwa sababu kwamba mbona kama yeye ndo anajidanganya sasa. Anasema kwani si ukweli ni mfupi? Kwa sababu kwamba huyo anashindana na watoto wa mwaka 2000. Kwa sababu kwamba mzuri pesa dada. Anasema kwamba we komaa tu kufanya kazi zako, siku moja atakuja kukusifia. Kwa sababu kwamba ana kadude kadogo. Kwa sababu kwamba anajikosha huyo. Anasema Paula tu ndo kiboko yake, kajua kumnyamazisha, alijichetua sana. Kwamba Fahyma anajikosha tu, lakini Paula ndo kiboko yake. Anasema huyu mwingine anasemaje? Anasema piga chini kitambi. Kwa sababu kwamba huyu Juma Lokole bwana anayemfuata, kwamba huyu Juma Lokole anayemfuata Fati kamkalia chaki. Sijui maana gani. Mwingine sasa kwamba ni kifupi kweli kweli, kiandunje haswa tena vibaya mno. Bwana hawa ndo wenye makasiriko wenyewe sasa, ambao Fahyma akaweza kusema waga wanaenda kwenye page yake Instagram na Anza kumwambia kwamba ni mzuri lakini ni mfupi. Kwa sababu kwamba kwa kwamba anajulikana kwa kumwambia hivyo ni Juma Lokole. Kwa sababu kwamba kavaa pedi nini. Huyu mwingine anasema kwamba mzuri mwaya, hata ukipata mgando zawadi Zanzibar ile inakung'arisha tu. Kwamba mzuri mwaya, hata ukipaka mgando zawadi Zanzibar. Anasema kwamba wewe inakung'arisha tu. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu, anajidanganya yeye ni mfupi anajiona mrefu. Pu. Kwa sababu kwamba nyie huyu si Fahyma. Kwa sababu kwamba nadhani habari imemfikia, apunguze makasiriko Juma Lokole. So kuna baadhi ya watu wana peleka huu ujumbe moja kwa moja kwa Juma Lokole kwamba yeye bwana ndo ameambiwa kwamba bwana aache kumfuatilia Fahyma, kwa sababu Fahyma anasema niendeleeni kujidanganya tu hivyo hivyo, kusema ni mzuri lakini mfupi, mara WEUPE Unambeba, mara sijui ni nini, ukimwona live sijui sio mzuri. Anasema niendeleeni kujidanganya. Kwa hiyo ujumbe wanasema unamhusu Juma Lokole, kwa sababu kwamba wengine utawasikia mzuri lakini kaachwa. Umeingia saa kwamba hamna kitu hapo jamani, kwa sababu kwamba mara wao wameachana, endeleeni kujidanganya hivyo hivyo. Huyu ni shabiki anajiita Paul, anajiita Fahyma France, anasema kwamba mara wao eti wameachana. So anasema nyie endeleeni kujidanganya hivyo hivyo, kwa sababu kwamba kama live ni kabaya tusiseme. Anasema kwamba tuzibe midomo bwana, aache watu tufunguke. Huyu hapa anasema kwamba kama Fahyma live ni mbaya, tusiseme. Anasema aache kutuziba midomo bwana, kwa sababu kwamba na uzuri wowote kwamba anaojionaga, ila Paulo akamkosesha usingizi du. Kwa sababu kwamba ni kweli, anasema kwamba ni kweli Love anatisha, ana rangi mbili. Unasema kwamba sasa kwa nini sasa kwani sisi hatuoni kama wewe ni mfupi? Anasema kujua kusoma hatujui, hata picha hatuoni jamani. Huyu hapa anasema Fahyma, hebu acha kutuchosha bwana, kwani sisi hatukuoni kwamba wewe ni mfupi? Unasema kwamba watu wafupi wanateswa, sema ndo hivyo tena. Anasema usikonde wala nini, utasikia singekuwa mzuri huyo na huo ufupi wake sijui ingekuwaje. Anasema si watu wafupi tunateswa sana, sema ndo hivyo tena. Anasema usikonde wala nini aise, utasikia eti asingekuwa mfupi huyu, asingekuwa mzuri huyo na huo ufupi wake sijui ingekuwaje. Huyu mwingine sasa kwamba kumekuwa na malalamiko mengi sana juu ya matumizi makubwa ya umeme majumbani, maofisini na sehemu mbalimbali bila kujua shida ni nini. Basi sisi tumekuja na suluhisho la kupunguza matumizi ya umeme nyumbani kwako. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Fahyma ukimwona live ni mzuri kuliko hata kwenye picha jamani. Acheni kujidanganya.